Leo tulikuwa na viongozi wa dini na viongozi wa makundi mbalimbali kwenye jamii. Lengo hasa ni kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, na leo tumeweza kuwakumbusha ili waweze kutusaidia katika kuhamasisha wananchi ambao pia ni waumini wao kuhakikisha kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 2024 wanajitokeza kwa ajili ya zoezi zima la upigaji wa kura. Kwa upande wa maandalizi yote ya uchaguzi kwa halmashauri yetu ya wilaya Bagamoyo yapo tayari. Tumekamilisha maandalizi yote kuhakikisha kwamba sasa hivi tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Na zoezi lililoko mbele yetu, zoezi la uteuzi limeshakamilika. Sasa hivi tutaenda zoezi la kampeni na hatimaye siku ya upigaji kura ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ni waase wananchi wenzangu kujitokeza kwa wingi siku hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ametangaza ni siku ya mapumziko, kuhakikisha wote tunaungana kwa pamoja kwenda kupiga kura. Kupiga kura ni haki ya kila aliyejiandikisha. Kwa nenda kwa pige kura ili umchague kiongozi unayemtaka. Kikao hiki kinaakisi kwanza suala zima la amani. Tunaamini nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo na nchi ya mshikamano. Kwa hiyo viongozi hao wa dini tumewaita leo ili watusaidie pia katika dua na sala, lakini kuwakumbusha wananchi wao kufanya uchaguzi ulio na amani na pamoja na upendo.
Mimi kwa majina naitwa Hashim Juma Kibwana. Kwa nafasi niliyokuwa nayo ngazi ya wilaya ni katibu wa BAKWATA wilaya, lakini kiongozi wa kamati ya amani kwa maana ya wachungaji mashehe, tuna timu hiyo. Ama nielezee kwa kifupi kuhusu mwelekeo na eneo ambao sisi tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwanza nishukuru kwa kikao ambacho leo Mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi ameitisha viongozi wa dini hapa. Tunashukuru sana kwenye hilo kwa sababu tunaamini kwamba viongozi wa dini tuna mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa tulivu. Na kwa kuwa tunaenda kwenye eneo muhimu na tunasema kwamba nje ya uchaguzi kuna maisha. Kwa hiyo jukumu letu sisi viongozi wa dini ni kuhakikisha kwanza tunapeleka elimu sahihi kule kwa waumini wetu juu ya umuhimu wa amani. Na kwa kuwa uchaguzi ni siku moja tu, lakini maisha mengi yanaendelea kwa miaka mingi, tunapeleka elimu kwanza wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapiga kura, lakini vile vile washiriki sasa kuihubiri amani wakati wote ndani ya uchaguzi na nje ya uchaguzi. Lakini si kwa maana ya waumini peke yake, sisi tunaongoza watu wengi, hata wale wasiokuwa na dini. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla wake wanashiriki kikamilifu zoezi hili muhimu, lakini pia kwamba ule utulivu au amani iweze kupatikana.
Mimi naitwa Samuel Shabani Ndaki, ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste Tanzania, parish ya Bagamoyo, lakini pia ni askofu wa jimbo la Bagamoyo, pia ni mjumbe wa kamati ya amani dini mbalimbali wilaya ya Bagamoyo. Wa tarehe 27 mwezi huu wa 11, ninaamini kwamba sisi viongozi wa dini tuna nafasi kubwa ya kuhamasisha waumini wetu ili waweze kwenda kupiga kura na waweze kupata au tuweze kupata watu ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya kuongoza katika maeneo ya vitongoji na vijiji. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kuitwa na mkurugenzi na kupeana mikakati mbalimbali, sisi kama viongozi wa dini tuko tayari kwenda kuhamasisha waumini wetu wajitokeze siku hiyo ya tarehe 27 kwenda kupiga kura.